Kumekuwa na shida hiyo kwamba tulikuwa na kocha hapa akaondoka ghafla. Kwa hiyo timu kwa muda wote huu wa kama mwezi sasa tumekuwa katika hali hiyo ambayo tunaenda tunasuasua. Unajua, mkiwa bado hamjakaa vizuri, kwa hiyo lolote linaweza kusemwa na lolote linaweza kutokea, lakini sisi kama bodi tumekaa kama alivyosema CEO, tumeona ni vyema kuwa na mwalimu. Timu ikikaa bila mwalimu mkuu ni sawa na nyumba kukaa mji hauna baba. Na timu kwa maana ya wachezaji bila head coach, timu inakuwa bado haijakamilika. Kwa hiyo tuliona leo ni siku nzuri, baada ya kukamilisha mambo mengine ya kiutawala, tuje tuwaarifuni kwamba sasa tumempata kocha Ricardo. Na wale hawa bwana wanatoka kwenye nchi ya mpira. Ukibahatika kufika Brazil utajua kwamba Brazil ni nchi ya mpira, kutoka mtoto mpaka mtu mzima anazungumza mpira.
Na bahati nzuri wote hawashafika Brazil.
Brazil mimi sikuonana nao. Manake nilipokwenda World Cup ya 2014 kabla nilikwenda na watoto wa mtaani, tulikwenda kucheza World Cup before World Cup. Nilishuhudia kwamba Brazil ni nchi ya mpira kuanzia mtoto mdogo labda miaka mitatu minne, yeye anawaza mpira. Kwa hiyo tumempata kocha ambaye anatoka kwenye nchi ya mpira. Tuna imani na matumaini makubwa sana na yeye. Mengine kama mnavyojua, mpira unachezwa hadharani, hauchezwi chumbani. Mengine tutayaona, mengine tutayaona kiwanjani, lakini sisi tuna matumaini baada ya kuangalia CV yake, kuangalia amepita wapi na nini mafanikio yake, tumejiridhisha kwamba sasa mengine yatatokea, basi hatuwezi kujua kila jambo lina wakati na ni jinsi gani, lakini tunawashukuru kila wakati tukiwaita mnakuja, na leo tumejitahidi. Last time tulichelewa chelewa sana, tulikuwa press ianze saa 8, tulikuja kuanza saa 10, saa 11, lakini leo dakika 15 nadhani tumejitahidi. Kwa hiyo chukue nafasi hii on behalf of our board to welcome you with your assistance. We have a very, very good hope for you that you will assist us to move forward. Tuna matarajio ya kufanya vizuri zaidi. Tumeanza kwa kusuasua, lakini kama unavyojua tulikuwa na mashindano. Ukishakuwa na mashindano mawili, wazo jingine liko huku, wazo jingine liko huku, lakini tuna imani tutaanza kusimama vizuri. Na leo tunavyozungumza hivi, timu inaelekea kusini huko kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Namungo. Baadaye afisa habari mwenzenu hapa anaweza kuliweka vizuri mtakapoongea naye. Kwa hiyo tunawategemea makocha wetu hawa kuanza kazi mara moja, kwa sababu mambo mengine ya kiutawala tumekwisha kumaliza. Sisi kwa leo hatuna zaidi ya kuwajulisha hili, na bahati nzuri CEO ameeleza kwa kirefu, hatuwezi kuanza kurudia rudia maneno hayo. Mimi kwa niaba ya bodi na nyinyi tuwashukuru kwa kuja na kwa kutuitikia kila mara. Kama kutakuwa na maswali, afisa habari ataongoza jukumu hili ili kuona kama kuna maswali mnaweza kuendelea. Afisa habari, karibu.
Asante sana. Najua shauku iko juu, lakini awasalimie kidogo eh. Enda asalimie kidogo.
This is the last.
Ili
This is the last.
tuendelee mbele. Sasa sijali, tutalainisha.
Yeah.
Tutalainisha. Muhimu.
It's high technology, huh? Go there, come here.
Bwana huyu anaitwa Ricardo, lakini sio Ricardo Momo. Yeye anaitwa Ricardo Ferreira.
Yeah.
Please, sir.
Okay. First, I'll talk about myself, a little bit history about me. I'm a coach, have a large experience in Africa.
I'm a coach in several countries here. I'm a coach in Sudan, in both Marir, Hilal, also Ahli Tripoli, Ismaili three times from Egypt, also another opportunity in Asia countries. But I working more around 8 to 10 Champions League in Africa. I was several times Ivory Coast, South Africa. I will play against Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates. One time I come here to play, I think, Yanga. I think Yanga. We beat here and there in Khartoum in the 2006, 2007, just one time. But I'm sorry if I fail it, then maybe not Yanga, maybe Simba. We play here. I was Zanzibar, stay one week with Hilal Sudan, just one time here. Nigeria several times, and by the way, all the countries in Africa countries for Champions League, Confederation Cup. My best results in Hilal Sudan, we was in the semi-final in the Champions League in Sudan team. It's a big history for Sudan. I'm a coach, also Ahli Tripoli, I told before, and start the war when I was there. The moment they killed Gaddafi, I was there in Tripoli that time. I'm coach there. And what moved myself is the challenger. For me, very important to do something good for the football and for about my job. And I see here a good opportunity to work in Singida or Singida.
Yes.
I'm sorry, Singida.
Yeah.
To do something different. If you see the list, the last 10 championships, I only see the name for Simba and for Yanga. And I come here to try to change this. I not promise to win championship, but I promise to put one competitive and strong team to fight in the same level. This is sure, 100% we will do this. And this is the size of my dreams, to do something to win, something to give something for the club, for the city, to improve something, and you, for the press, to see what we can do. Of course, it's not fast. Football is not magic. Football needs time, and step by step you arrange one point, another point. But I saw the match for Singida. I saw Deco make a very good job about this point to prepare highlights for our team, bad moments, the problem to have to arrange. And I know what we have and where we go. And I hope so we can go together. When we arrive in one club, usually everybody wants the same. But after 3 months, change everything. The direction for board of directors go to one direction. The staff go another direction, the players go in another direction. And this is very bad for the future for the club. And I'm a head coach to put everything in my hands. The food, the travel, the trip, the material, to bring high technology. I don't know nothing about Singida. What we have, I just talk. I can bring everything to use in Europe, to use in Brazil, to use in the world like the best. And I see what the club can do, and we do the best for this. My assistant coach, Deco, is the more young coach to have a pro license in Brazil. He have 36 years old, but it's a talent. He's a genius. He knows everything for the world about football, not only when I told to him, if you want to come to me here, he give me a lot of highlights for Singida. The same day. You know, he know everything more than me than Singida, about Singida club. And then I hope so. We come here, Not to go alone, not to give something for Singida, no. We come here to work together with direction, with players, with the staff, to go in one direction, one point, to do something good for us. This I want to do in this moment.